Vya matoleo.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa baraka. Iyelele, wa baraka. Iyelele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunamwimbia Mungu Baba anaponya. Iyelele, anaponya. Ni yeye Baba. Yesu aokoa. Iyelele, Yesu aokoa. Iyelele, Yesu ni rafiki yangu, mimi nitaimba. Yesu ni rafiki yangu, mimi nitaimba. Asante sana.
Amen. Tuombe kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu, na anaposimama wote kwa heshima tusimame juu. Ni protocol, tusimame juu, sababu hata angelikuwa kiongozi wa serikali hapa watu wangeondoka kwa vifijo na kelele kumshangilia anaposimama, lakini huyu amembeba Yesu Kristo. Ni vizuri tutoe heshima anaposimama. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, mtumishi wako, nabii wako uliyempaka mafuta mwenyewe kwa neno lako, anasimama tena kwa siku nyingine ya nne katika viwanja hivi vya mkutano. Bwana majeshi, tunakuhitaji, tunakualika katika kinywa chake ili uweze kuzungumza na watu wako, uweze kuzungumza na wakusudiwa siku ya leo, maana wapo uliowakusudia siku ya leo, uliowakusudia kuwaokoa, uliowakusudia kuwaponya. Neema yako iko katika kinywa cha mtumwa wako, atatabiri Bwana majeshi neno lako kwa ajili ya watu wako wenye shida mbalimbali. Neno hili likafungua vifungo mbalimbali vya mwovu Ibilisi, Shetani, na watu vifungo vikawaachie katika jina la Yesu aliye hai. Tunamkabidhi mikononi mwako malaika zako watakatifu, anaponyanyuka kwenye kiti wanyanyuke pamoja naye katika jina la Yesu. Ulinzi wako ukamilike mahali hapa sasa kwa jina la Yesu uliye hai Mwenyezi, ninakushukuru Mungu. Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii iliyo njema mno ambayo Mungu amekuwa mwema, yupo katikati yetu anatuhudumia. Na kwa ajili ya jioni ya leo tena tunaendelea na neno la Mungu. Sasa naenda kusoma Biblia. Kama na Biblia, fungua Injili ya Luka sura ya 4 ule mstari wa 31 hadi wa 37. Ninasoma Injili ya Luka 4:31. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka. Sema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao toka. Habari nitaongeza, nitasoma Injili ya Mathayo, Mathayo 9 ule mstari wa 35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kule uliko. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tumesoma neno la Mungu. Biblia inasema akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya. Huyo ni Yesu Kristo ambaye hakupenda mtu aonewe na shetani. Hakupenda mtu wa Mungu aliyeumbwa na Mungu, sura ya Mungu kama ulivyo wewe mwenyewe, awe ana tabu. Yesu hakukaa, hakutulia. Alizunguka huko na huko akisema habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa ya kila namna, kwa sababu alitumwa kwa kusudi la kusambaza kazi za shetani. Shetani ni mharibifu, shetani ni muonezi. Anaweza akamwonea mtu akawa mlevi, akawa na maisha mabaya. Kama kwetu pale alikuwepo dada moja, ni mrefu, mwembamba, mweupe, lakini kazi zake ni mbaya, maana ameonewa na ibilisi. Siku moja akatoka kwetu Kiomboi mpaka Singida, kaingia kwenye madisko anacheza usiku wa manane, yuko anacheza. Halafu amepatana na lijamaa, na sio limoja na lingine akapatana nalo, huyu anamtaka na huyu anamtaka. Wamecheza disco, mziki umefika usiku wa manane. Sasa huyu anamwambia twende sasa, na mwingine anamvuta twende huku, na mwingine anamvuta twende huku, maana nimeshakupa hela. Na mwingine anasema na mimi nimeshakupa hela, twende. Yaani huku anavutwa na huku anavutwa. Shida hizo. Baada ya wajamaa wale wakasema, sisi sio wabaya, mbaya ni huyu dada, huyu ndiye mbaya, sisi hatuwezi tukagombana.
Huyu ndiye mbaya. Lingine likachomwa kisu, likamchoma kwenye tumbo, pwa! Yote mawili yakatokomea gizani. Dada wa watu akafa hapo. Hiyo ni dhambi. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni kifo. Lazima jioni leo ugeuke, maana Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye tabu, ili aweze kuwasamehe, ili aweze kuwaokoa, waweze kupumzishwa na mizigo hiyo. Sema amen. Hiyo ni kazi ya Yesu, alizunguka huko na huko. Tumesoma akashuka Kapernaum. Mji wa Kapernaum ulikuwa kaskazini magharibi mwa ziwa Galilaya. Yesu akashuka Kapernaum akiwa ametoka Nazareti, baada ya kujitambulisha ndani ya sinagogi ya kwamba mimi ndiye Masia, nimekuja kama mkombozi. Watu wa Nazareti wakamkataa. Ukimkataa Yesu umeukataa uzima. Ukimkataa Yesu jehanamu utakwenda. Ukimkataa Yesu hata uabudu huendi kwa Mungu. Yesu ndiye njia ya mbinguni. Geuka ewe mtu wa kivule. Yesu ndiye Mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Sema amen. Na mara nyingi Yesu hutuma mjumbe kabla haijakufikia siku mbaya, kabla hujaonja mauti. Kama anakutaka atamtuma mjumbe kwako, akulete habari njema, akulete habari za msamaha, akulete habari za toba. Ukikubali utasalimika. Hata jioni leo ukikubali utasalimika, lakini ukikataa ole wako. Kuna mwingine nilikuwa nahubiri kwetu, wakati nahubiri nikasema yamkini leo ni siku yako ya mwisho ya kusikia. Nilisema Injili. Nilipomaliza nikashuka na mchungaji mwenyeji, tukapita duka moja tukanunua na maji. Akasema yule mama alikuwa anauza baa, akasema Injili ya leo ni yangu tu. Mhubiri wakati anahubiri maneno yale yamenichoma mno. Tukamwambia sasa okoka, geuka, acha dhambi. Akasema ngoja nifikirie. Hujui siku yako ya kuondoka ni lini. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni leo. Ni wewe kumchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen. Na nilihubiri siku ile ndio ya mwisho. Mama wa watu mweupe akasema ngoja nifikirie mchungaji, ile injili ya leo imenihubiri mimi. Tukamwacha. Nikarudi kwetu. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, maana alikuwa jirani tuna mchungaji. Mchungaji akanipiga simu, unakumbuka yule mama aliyekuwa anauza baa, tukanunua maji kwake. Nikasema namkumbuka yule Mnyiramba. Akasema huyo, akasema ameshafariki sasa, zimepita siku mbili tu. Akasema alibeba maji anaingia bafuni kuoga, ameoga tu anatoka anaanguka na kufa, wala hajaugua. Nilisononeka kwa sababu injili alisikia. Injili inapokuja kwako ina makusudi. Mungu anapoituma ina makusudi na wewe uweze kugeuka, uweze kutubu, uweze kuiamini injili ikuweke huru, uendelee na maisha salama. Sema amen. Yesu akashuka Kapernaum. Huduma yake kama kituo kikuu. Alikuwa akiondoka Kapernaum ndipo anaelekea miji mingine. Biblia inasema aliingia mijini na vijijini akisema, habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Siku moja Yesu akaingia ndani ya sinagogi, akawa anawafundisha neno la Mungu, akawa anaisema habari njema, akawa anahubiri. Wote wakashangaa, maana waliona neno lake lina uwezo, neno lake lina nguvu, neno lake lina mamlaka, neno lake lina utisho. Na ndani ya sinagogi, ndani ya kanisa hilo, alikuwepo mtu mmoja na roho ya pepo mchafu. Yule pepo mchafu akamwangusha chini na akapiga kelele, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Umekuja kutuangamiza na kujua unani? Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yesu akasema, fumba kinywa, sitaki kusifiwa na mtenda dhambi, sitaki kusifiwa na pepo, sitaki kusifiwa na mlevi, sitaki kusifiwa na mzinzi, sitaki kusifiwa na mchawi, sitaki kusifiwa na mwizi. Nataka kusifiwa na mtu aliyetubu, na mtu aliye mtakatifu, mtu aliye Mungu anapenda aimbiwa na mtu huyo, na Mungu anafurahia, na Mungu anatabasamu, na Mungu anamwangalia, na Mungu anamtazama, anasema huyo ni mtumishi wangu. Sema amen. Tunaona tu hata wanakwaya wametoka Mbeya jijini huko, wanaserebuka, wanaimba sifa. Na kujua umtakatifu wa Mungu. Yesu akasema, usinitambulishe wewe, wewe ni mtu mchafu mno, fumba kinywa na umutoke. Jini likasala na likaondoka. Yule mtu akabaki peupe. Akasema, nilikawilia watu wapi kumwamini huyu Yesu? Haya majini yamenitesa, yamekuwa ndani yangu kama miba. Jioni leo lango bado liko wazi. Sema amen. Lango bado liko wazi. Yoyote anayekuja kwake anapona. Yoyote anayekuja kwake anaokolewa. Yoyote anayekuja kwake anakombolewa. Bila Yesu hata wabudu, hata wabudu ndani ya mlango wa ibada, lakini mbinguni no, huendi, utabana mlangoni. Yesu ndiye njia ya kweli. Yesu ndiye aliye usalama. Yesu ndiye aliye ukombozi wetu. Jioni leo geuka, Yesu anaokoa. Haleluya. Miezi 4 iliyopita kule kwetu, mama pakawa hapakaliki ndani ya nyumba. Mmeo anatoka ofisini anakuja nyumbani, nguvu za giza, nguvu za pepo wachafu zimemjaa mama. Baba wa watu anakuja, nataka chakula, anachukua yule mama anamwaga nje, hataki mume wake ale, ni mkali mno. Akisema mke wangu amefanyaje? Kumbe ni nguvu za majini. Hali mbaya, habakaliki, mara anaangushwa. Lakini kwenye ibada alikuwa anaenda, anaenda anasali, pepo nazo zimemkaa, pepo nazo zinamsumbua, pepo nazo zinamtesa. Siku moja akawa anaota eti mtu anammiminia risasi mguuni, anammiminia risasi, anammiminia risasi, amelala usingizi. Anaamka asubuhi, mguu wote unauma kama uko kwenye moto. Halafu na nywele alikuwa nyingi ndefu zimelala mpaka mgongoni, akakuta zimenyolewa, aliyemnyoa hajui. Ufahamu ukaja, akasema hapa, haya ni mateso sasa.
Mama wa watu apakaliki hapo nyumbani. Mume akasema sasa huyu nitamwacha tu. Akapiga simu kwa baba yake Mwanza, ni Msukuma. Akasema baba, nina haya na haya na haya na haya. Akasema sikushauri hata uende kwa waganga wa kienyeji, hawa hawana msaada. Aliye msaada ni Yesu Kristo tu. Sema amen. Akasema akusaidie shida hiyo, maana mwanangu, naona ndoa yako iko hatarini, utaachika. Akaangalia katika lile eneo lote kwa maongozi yake, akasema ngoje niende kwa mchungaji Pendaeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaja kwangu akaanza kunisimulia. Nikasema hiyo ni dawa ndogo tu kwa Yesu. Tukaanza kufanya maombi hapo, pepo zikapanda, pepo zikalipuka, nikazifukuza hizo pepo zikaondoka zote. Nikamwombea mguu ambao uko kama kwenye moto, nikamwombea akaponywa saa ile ile, na majini akahama. Nikamwombea na kichwa, nikasema mama, na nywele zitaota kwa jina la Yesu. Waliokunyoa nywele zitaota. Shangilia Yesu. We Yesu mzuri Bwana wewe. Jioni leo njoo kwa Yesu. Mama uponyaji ukaingia. Mume wake akasema, mchungaji, ndoa imeshanoga. Hakuna kutupiwa chakula, wala sinigwinigwi, wala situkanwi tukanwi, ni amani kwa sasa. Anapika tunakula kwa amani. Yesu anatengeneza na ndoa yako. Yesu ndiyo jawabu la maisha yako. Yesu usimkatae wewe. Yesu usimwache ndugu yangu. Kimbia jioni leo, njoo kwake. Yeye atakurehemu. Rehema zake ziko hapa. Sema amen. Mama akaokolewa akapona, akawa na wokovu. Halafu mashetani ametoka, kichwa amenyolewa, nywele zikaanza kuota, mguu maumivu yote. Anaondoka nyumbani na gari lake, anakuja kanisani, anapaki hapo, anasema shetani alinitesa, acha nimwabudu Mungu vizuri. Biblia inasema Yesu akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, akiwahubiria watu habari njema za ufalme wa Mungu, na jina lake ni yeye mwenyewe Yesu anayeokoa. Halafu alikuwa anayeshughulikia na magonjwa, maana ndani ya Injili tunamsema Yesu wima, umchague mwenyewe. Haleluya! Ukimchagua anaingia ndani ya roho yako, yote. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana wengine tangu tumemwamini miaka mingi tulishang'ang'ania, tulikuwa bado vijana wadogo wadogo, tukaokoka, tuko ndani ya Yesu. Hatujui hata wanavutaje sigara. Wengine hatukuwezaga hata kujaribu, maana tuliokoka wadogo. Haleluya! Hatujui huwa wanalewa vipi. Tunaonaga ni watu wanatembea hivi. Siku moja kwetu jamaa moja amelewa, akaanza kukojoa hadharani. Watoto wametoka shuleni, sio baba yangu. Yaani anamkana kwa sababu anakojoa hadharani. Pombe ni mbaya. Yesu ni mzuri. Ukimwamini Yesu unakuwa mstaarabu, hutanuka bia. Tunanuka Roho Mtakatifu, tunanuka Yesu, Yesu, Yesu na Roho Mtakatifu. Hatunuki pombe, Hatunuki bia, hatuvuti sigara, hatuendi kwenye zinaa, hatuendi kwenye wachawi, hatuendi kwa waganga wa kienyeji. Wewe bana, wanakudanganya tu hao. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, watu wakaleta irizi, wanaokoka. Nikasema ngoja nichane nione ndani waliweka nini hawa waganga. Nikapasua, nikaona ndani wameweka mkaa, alafu na manyuzi nyuzi, mifuko ya sulfate. Eti ndio mtu alifungiwa. Mkaa utakuokoa wewe? Manyuzi ya sulfate. Nikachana, nikasema hawa ni waongo, wanakula mali za watu. Mali hizi ni zako na familia yako. Kama unaumwa ni kukimbia kwa Yesu tu, tena unaombewa bure bila kutoa hata hela. Haleluya, haleluya! Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa, Yesu ni mzuri, ndio maana tunasema habari zake. Haleluya! Aliniita nikiwa kijana mdogo tu, miaka 21. Haleluya, haleluya! Mpaka leo ninamsema Yesu, nimemhakikisha. Wengi wamefunguliwa, wengi wanaponywa, wengine wanaupata wokovu, wengine wanamwamini Yesu, wengine wanapewa neema. Jioni leo usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Haleluya. Kuna mwingine alitumiwa mjumbe na Mungu, tena alikuwa muumini wangu wa kanisani, akasukumwa tu ndani, mpelekee fulani, fundi yule, fundi TV na radio na nini, mpelekee neno la Mungu. Akaenda yo kijana, ndugu yangu, nimekuja nimekuletea habari njema za Yesu uokoke. Akasema nenda zako, pia nimwachie nani? Ndugu yangu, geuka leo, mpe Yesu maisha yako. We kijana, futika hapa. Yule ndugu akaondoka. Maana ukikataliwa nabii unaondoka, unageuka. Sisi ni wajumbe tu, tumetumwa na Mungu kwako. Watumishi tu. Ukikubali kumtii Yesu umepata neema. Kijana akageuka akaondoka kurudi nyumbani. Yule ndugu akatengeneza vitu pale ofisini kwake, baadaye akaondoka akaenda bar, akanywa mpaka usiku. Halafu anatembea anaenda nyumbani, njia yote ya kwake. Akafika barabarani, kulikuwa kuna kashimo hivi, akaanguka, akaanguka chini. Hapo hapo akapitiwa na usingizi katikati ya barabara. Yeye akafikiri ameshafika nyumbani. Pombe ni mbaya. Yeye amefikiri amefika nyumbani, kumbe yuko katikati ya barabara. Ikawa linakuja lisemi, linakuja mbio. Yeye amelala hapo anakoroma tu. Likaja likalenga, maana ilikuwa kabonde bonde, likapitia kichwa, pa, ikawa chapati. Yeye anarusha vimiguu, kichwa kimekuwa kama chapati. Kumbuka mchana alipelekewa injili ya kuokoka. Kama leo hii unavyoisikia injili hii, hujui unaishi miaka mingapi, siku ngapi, hujui. Yamkini ni mara yako ya mwisho kusikia. Ukikataa shauri yako. Laiti jioni leo ungelisema, Yesu, niko hapa, ninataka kutubu leo, ninataka kuokoka, ninataka kuacha dhambi. Yesu atakurehemu, atakuongezea na miaka ya kuishi. Ndivyo Biblia inasema, ukitubu unaongezewa na miaka ya kuishi. Haleluya. Kijana akafa, kichwa kikawa chapati, huku alipelekewa mchana. Mungu anapolituma neno ana makusudi na wewe. Haleluya. Ana makusudi. Ndio maana Yesu hakukaa Hata lile kwenye jiji la Kapernaum alizunguka huko na huko akipeleka habari njema za ufalme wa Mungu na watu ili waweze kukombolewa. Alikuwa akiingia mijini na vijijini, hakuchagua. Na wanatheology wanasema hajainuka mwalimu duniani aliyekuwa na mvuto kama Yesu. Yesu anashuka mlimani, anaona maelfu ya watu wanamtafuta Yesu. Yuko wapi Yesu? Maana na injili tamu. Yuko wapi Yesu? Yeye anatuokoa. Yuko wapi Yesu? Yeye anayetuponya. Yuko wapi Yesu? Tumechoka na uchawi. Yuko wapi Yesu? Tumechoka na ulevi. Yuko wapi Yesu? Tumechoka kulogwa. Yuko wapi Yesu? Tumechoka na magonjwa. Yuko wapi Yesu? Mkuu wa uzima. Yesu ndiye njia ya mbinguni. Yesu ndiye anasamehe. Yesu ndiye original, sio dini, hapana, ila ni Yesu Kristo. Yeye ndiye jawabu la maisha yako. Yeye ndiye anayesamehe watu. Yeye ndiye aliye pumziko la watu. Yeye ndiye aliye asili ya uzima. Ninamupenda. Sema amen. Ninapozisema hizo mbali, ninapozisema hizo habari, huwa naona ndani yangu kama bubujiko la maji hivi. Wakati mwingine huwa naondoka madhabahuni jukwani, silali usiku kucha, utakuta unagugumia tu moto huku machozi na kutoka mpaka kuna kucha, mpaka baadaye unaanza kumwambia Mungu, Mungu niletee sasa kupumzika nilale ili kupoe poe. Tumepewa injili, tunaikimbiza duniani, hatuchagui pa kwenda. Tunaenda mjini, tunaenda na vijijini, tunaenda kila mahali, wala hatuchagui. Tunaenda kila maeneo, watu wamjue huyu ali asili ya uzima. Haleluya! Ni mzuri mno Yesu, ninampenda. Nimepitishwa mambo mengi, ninamuona anavyonitetea. Siku moja nikiwa jukwani na hubiri, ghafla wachawi wakarusha kitu chao, mguu wangu wa kushoto huu ukapinda ukaja juu, kukanyaga chini hamna. Na mama mchungaji alikuwa amekaa pale, yeye mguu wa kulia, mimi mguu wa kushoto. Ndani ya sekunde moja tu cha mguu wangu uko hivi na ulazimisha kukanyaga, haiwezekani, hauwezekani. Nikaganda, nimesimama, nimeshikilia mimbali, nikasema hivi, nilikuja natembea, yani nibebwe naenda nyumbani. Hey, nikaukamata mguu, nikasema kwa jina la Yesu toka. Naona kama sindano nyingi zilizonichoma kwa pamoja zinarudi kwa chini. Nikisema kwa jina la Yesu toka, zinarudi toka, zinarudi mwisho mpaka zikajivua mpaka huku mguuni. Ndio nikakanya Kisumu inatembea kama ya nge. Ilikaa miaka mitatu, yani washirikina acha. Miaka mitatu sumu inatembeaga mguu huu wa kushoto, inakuja mpaka kwenye moyo, kwenye mkono. Nikaenda nikamweleza askofu wangu anaitwa John Mafimbo. Nikamwambia askofu, nilikutana changamoto hii. Akasema umepewa neema. Hiyo ilikuwa ni stroke ya ghafla, aidha kufa. Lakini Yesu akaniokoa. Hata leo tunadunda ndani ya Yesu. Yeye ni jawabu la maisha yetu. Sema amen. Baada ya miaka mitatu sumu ikafyata mkia yote yote, nikarudia hali yangu ya kawaida. Nampenda Yesu. Na aliponipa hii huduma nikamwambia asante, nitaenda popote niibebe injili hii. Haleluya, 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 haleluya.
Fungua moyo wako, Yesu ni Bwana. Fungua moyo wako, Yesu anaokoa. Fungua moyo wako, Yesu anaponya. Fungua moyo wako, Yesu anarehemu. Fungua moyo wako, Yesu anasamehe. Sema amen. Nilikuwa nahubiri Tabora, pale Simbo kuna shule ya sekondari. Binti moja hapo shuleni akavaliwa na mapepo, mapepo ya nguvu. Binti acha aanze kuwapiga wenzake vibao, wanaingiliwa walimu, wanapigwa. Hata uwe mwanamume una ndevu unapigwa. Ana maguvu ya ajabu. Shule ikawa ikaliki. Binti akipita watu wanamkimbia, wanafunzi wanamkimbia, walimu wanamkimbia. Wakasikia kwamba pale iko injili inahubiriwa, pale Yesu anatangazwa, yeye aliye jemedari wa majemedari, yeye aliye mfalme wa wafalme, yeye anayeokoa na anayeponya magonjwa. Wakamleta binti, tukaanza kukemea hizo pepo, zimevurumuka zinapanda juu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo zikaondoka zote. Akarudi shuleni kwa amani, aendelee na kidato. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Kwa nini umkatae Yesu alivyo mzuri hivi? Ana rehemu, anaponya. Binti akapona, hakutoa hata shilingi 100. Tukamwambia Mungu akubariki, endelea na masomo vizuri salama. Tukamwombea baraka na wachungaji. Ilikuwa ni kongamano kubwa. Haleluya, haleluya. Na baada ya kuondoka hapa naenda huko huko, makanisa ya tarafa nzima yamejazana tele. Siku 6 nitasimama nikimnyanyua Yesu juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu yangu wa Dar es Salaam Kivule, Yesu ni mzuri, anaokoa. Yesu ni mzuri, anaponya. Jioni leo usifanye moyo wako kuwa ni mgumu, akuokoe leo, halafu akuponye magonjwa. Simama pale ulipo sasa. Naomba usimame. Simama pale ulipo. Simama nikuombee. Ili wapate baraka za Mungu, ili walindwe, ili watunzwe, ili waponywe. Huwa tupendi tutumalize, tushuke, tuondoke. Huwa vizuri tuwaite watu tuwaombee. Ni vyema sana sana. Unaona yule mama alisikiliza na Injili akasema nitafikiria, kumbe baada ya siku 2 alikuwa anakufa. Yule kijana mtengenezaji wa TV, yeye naye akapelekewa mjumbe akasema usinisumbue Bwana, kumbe siku ile anakufa. Kama angalijua angalitubu. Tumefichwa na Mungu kujua lini nitaondoka. Wote tumefichwa, hatufahamu kwamba nitaondoka lini. Ndio maana huwa vizuri kujiandaa mapema. Useme leo hii nitengeneze maisha yangu. Leo hii Mungu anisamehe. Leo hii Mungu aniponye, ili hata kama naondoka niende kwenye usalama wake wa milele, nikakae na Bwana milele na milele. Uondoke ukipungia dunia kwa heri iliyojaa tabu na dhiki na shida na magonjwa, uende kwenye usalama juu. Hebu ndugu yangu, nyosha mkono wako kule nyuma, nikutakie baraka za Mungu. Nyosha mkono ukiwa umefunika na macho yako sasa. Funika macho ikiwa ishara ya kumheshimu huyu Mungu, halafu nikuombee. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya mazuri mno. Nimekuinua Yesu, nimekusema sawa sawa, nimelinena neno lako.
Bwana, watu wako wameinua mikono yao, naomba sasa wasamehe, naomba sasa ikumbuke hiyo mikono, naomba warehemu Mungu, naomba waponye na kuwarehemu. Bwana Yesu, nakushukuru mno sababu na wahitaji na wanawapenda kwa jina la Yesu. Sasa wakati huu nikuite hapa mbele, wewe unahitaji kumpokea Yesu na unayetaka kuponywa magonjwa, njoo mbele hapa sasa nikuombe.
Karibishe Bwana
Fanya haraka, ondoka huko nyuma, njoo hapa mbele yangu. Njoo mbele hapa, njoo mbele usi, njoo mbele hapa nikuombee.
mbali
Hata kama unaumwa, njoo nikuombee. Watu wanaotaka kukata shauri kumpa Yesu maisha yao, njoo mbele hapa, njoo mbele hapa.
sasa nikaribishe
Fanya haraka kabisa, fanya haraka.
Bwana
Mpaka watoto wanajua namna ya kuikimbia hasira ya Mungu, lakini watu wakubwa ni wagumu. Njoo hapa mbele, Mungu akusaidie, Mungu akurehemu.
narudi, narudi
Njoo mbele wewe ulioko nyuma huko. Hawa ni watu wanamkimbilia Yesu. Watoto mubarikiwe, watoto mtabarikiwa, watoto mtalindwa, watoto mtaponywa na Mungu.
sasa
Hata shuleni mtakuwa na akili na mtakuwa na maisha mazuri na mtakuwa na amani kabisa.
nikaribishe Bwana,
Fanya haraka, njoo, njoo hapa, njoo hapa. Yesu huyu ni mzuri mno, ni mzuri mno Yesu huyu.
narudi
Fanya haraka na wewe ambaye bado uko nyuma huko, usiendelee kujishauri shauri.
mbali
Hebu fanya haraka, njoo, njoo hapa mbele, njoo sasa.
sasa unikaribishe
Kabla hatujaanza kuombea na wachungaji, fanya haraka, njoo.
narudi.
Haleluya. Njoo mchungaji Mwambepo. Haleluya.
Mbali Bwana
Amen. Watumishi wenzangu wakiendelea kuwapanga watu, sasa ninyi mliopita mbele hapa,
karibishe
sasa ninyi mliopita mbele sasa, punguza kidogo vyombo, punguza kidogo sauti sasa, nikafanya maombezi na hawa watu. Ninyi mliopita mbele, hebu mtanifuatisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu leo, ninaungama dhambi zangu nilizozitenda, naomba nisamehe, naomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu,
Naomba unifute jina langu Kitabu cha hukumu.
naomba liandike jina langu
Naomba uliandike jina langu
katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Yesu nisamehe, maana nimekugeukia leo.
Maana umenigeukia leo.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
Uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Ninaikataa dhambi, uniingizie roho ya wokovu inayokukiri wewe vyema, katika jina la Yesu.
Ninaikataa dhambi. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa hata kama unaumwa, hata kama huumwi, kaa hapa, tunakwenda kukuombea. Kama unaumwa, Yesu atakuponya, na kama huumwi, baraka zishuke kwako. Karibu wachungaji, tuombe Mungu. Baba Mungu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Na wewe ulioko nyuma, weka tu mkono, weka, weka. Kwa jina la Yesu ninaapisha kazi zote za shetani, kazi zote za pepo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa toka, magonjwa toka, pepo wa udhaifu, pepo wa udhaifu.
Pepo udhaifu, pepo, pepo, magonjwa, maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye mgongo, maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye mwili mzima, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu. Toka udhaifu, toka magonjwa, hama kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliokaa ndani ukamletea homa, ukamletea maumivu, ukamletea mateso, ukamletea magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka pepo, toka magonjwa, toka udhaifu, katika jina la Yesu. Pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, nguvu za magonjwa, nguvu za mateso, hama kwa jina la Yesu, toka, hama magonjwa, hama udhaifu wote. Yesu Kristo akukemee, uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu, uwe mzima, ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapisha kazi za shetani, ninapisha uonezi wote wa shetani, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Yesu akuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapisha kila kazi za adui, toka ndani, hama kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akukemee, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Uliyekaa kwenye tumbo na kifua, magonjwa yote tangu mumeingia, mnajua namna mlango wa kutokea. Sasa ninakuamuru kwa mamlaka aliyotupa Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka magonjwa, toka pepo, toka udhaifu wote, hama kwa jina la Yesu, hama. Uzima wa Yesu shuke ndani, funguka kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka udhaifu wote, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo mchafu, umekaa kwa huyu mama, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Ewe pepo, pepo, pepo dhaifu, magonjwa yote yamekuwemo ndani ya huyu mama, sasa ninayasema kwa Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka ndani yake, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mtoto, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Toka udhaifu wote kwa huyu mtoto. Mtoto huyu abarikiwe, mtoto huyu aponywe, mtoto huyu alindwe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu. Yesu awaponye, Yesu awafungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wabariki watoto na kuwaponya, wafungue na kuwaweka huru, jina la Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu.
Amen. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunaliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa sababu Mfalme ulikuwa katika viwanja hivi ukituhudumia. Tumekuona Mfalme ukiponya watu, tumekuona Baba ukiokoa watu, tena tumekuona ukifungua watu Baba. Asante kwa ajili ya makutano haya Mfalme. Ninakushukuru na kwa ajili ya wale ambao wako nyumbani lakini walikuwa wakisikia sauti hii Bwana. Ninaomba ukawape nguvu na kuwatia shauku ya kukimbilia hapa hata kesho Baba, ili wakapate kuokoka wakapate kuponywa magonjwa yao. Mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Baba ulimleta katika viwanja hivi siku ya leo. Neno lako limehubiriwa vizuri, tena limesikika ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru kwa kuponya mawazo yetu, kwa kuponya mioyo yetu. Tunasema asante Baba, maana umetukuzwa wewe. Tena katika nyimbo na sifa watumishi wako wamekutukuza vizuri. Baba asante, maana ulitawala. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Asante, hatuailishi ibada hii ya mkutano, lakini Baba tunakuomba wewe ukaendelee kutawala hata hapo kesho. Tunaendelea kuiachilia mikononi mwako Mfalme. Ninaachilia makutano wote mikononi mwako Mungu, wanapoenda kutawanyika mahali hapa, kila mmoja mmoja akirejea nyumbani kwake, amani yako Mfalme ikaambatane naye, ulinzi wako ukaambatane naye. Usimwache Baba, kama ambavyo ulimleta, ulikuja naye, ukaondoke naye. Usimwache Baba. Ninakataa roho za uonevu, ninakataa roho za ajali, ninazikataa roho za magonjwa. Wanapotoka mahali hapa watoto wako Baba, ukaondoke nao, ukawalete tena siku ya kesho katika mkutano, siku yetu ya tano. Ninaendelea kuiachilia mikononi mwako Baba. Tunailisha ibada hii mpaka hapo kesho, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Huyu Mungu ni Baba.
Wana Sayuni wote tunaomba tukutane ndani.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.